Bunge la Kilifi Kusini zinaendelea kutimuliwa kutoka kwenye ardhi yao yenye ukubwa wa ekari 161. Haya yanajiri licha ya serikali kupima shamba hilo mwaka 2018 na kutoa hatimiliki za ardhi ambazo hazikuwafikia wakazi hao. Aidha, kulingana na wakazi hao, kamati iliyosimamia upimaji wa shamba hilo ilipigwa chenga na kuchaguliwa kamati mpya ambayo wanadai inaongozwa na wandani wa baadhi ya wanasiasa eneo hilo. Vilevile, hali ya taharuki inazidi kutanda baada ya mabwenyenye kuanza kujenga katika ardhi hiyo inayogusa ufuo ama fuo za bahari Hindi. Imebainika kuwa kijana mmoja alifariki dunia mwaka uliopita kutokana na mzozo wa ardhi hiyo. Haya yakijiri, mashirika ya kutetea haki za binadamu yameipa mahakama siku 14 kutatua mzozo huo.
Tuko pamoja. Ground. Waone haki inafanyika kwa njia gani, ili kusudi wale ambao walitupwa nje, kwa sababu hivi ninavyokuambia, hiyo shamba wanaojenga huko ni wageni.
The list you were given by the committee yenye ilishirikiana na ofisi zenu kupatia wana Maweni shamba, the list you were given was not the genuine list of the Maweni squatters. What they did, the committee itself walijiallocatia shamba ya Maweni. Unapata committee member mmoja ako na plot zaidi ya 50, lakini majina yenye ameandika ni majina ya marafiki zake, familia yake, na watu wengi walipewa plot za Maweni hata hawajui Maweni iko wapi.
We cannot allow a situation where government officers within Kilifi County are going to take land that belongs to the poor. That is a no-no for us as civil society. We want to call upon the judiciary to fast-track this case and also to look at this case critically. There is no way the judiciary have given orders so that there's no more allocation, there's no more sale of land, there's no more transfers, but people are building here. And if people raise those issues, then they get arrested. That is the height of injustice to the poor people of Mtwapa, Maweni.
Tuangazie mengine.